Unajua, unaweza kuwa tajiri au maskini kulingana na namna unavyoweka akiba benki. Hizi ndizo aina za akaunti ambazo wengi hawazijui, na moja inaweza kukufanya upoteze pesa zako kimya kimya. Usiende popote.
Karibu kwenye Mshauri wa Fedha. Leo tunaangalia aina mbalimbali za akiba benki na faida zake. Ukielewa hizi, utaamua ipi inakufaa zaidi.
Akaunti ya akiba ya kawaida.
Hii ndiyo akaunti rahisi kabisa. Unachukua kadi ya ATM, unaweza kuweka na kutoa hela muda wowote. Faida yake ni urahisi, lakini changamoto ni riba yake ndogo sana.
Akaunti ya akiba yenye muda, fixed deposit. Hapa unahifadhi pesa kwa muda maalum, miezi 6, mwaka mmoja au zaidi. Usipoivunja mapema, benki hukupa riba kubwa zaidi kuliko akaunti ya kawaida.
Akaunti ya akiba kwa watoto, junior account. Hii ni maalum kwa watoto. Wazazi huweka akiba kwa jina la mtoto na mara nyingi haina makato makubwa. Ni njia bora ya kujifunza tabia ya kuokoa mapema.
Akaunti ya akiba ya malengo, target savings. Hii ni akaunti inayokusaidia kufikia malengo. Labda unataka kusafiri, kununua gari au kujenga nyumba. Unajiwekea lengo na mchango wa kila mwezi, benki inakusaidia kufikia. Akaunti ya akiba ya kidijitali, mobile online savings.
Siku hizi unaweza kuweka akiba moja kwa moja kupitia simu au app ya benki. Hakuna haja ya foleni benki. Ni rahisi na mara nyingi haina makato makubwa.
Kwa hivyo, kabla ya kuweka pesa zako benki, jiulize, ni aina gani ya akiba inakufaa wewe? Usisahau kusubscribe kwa Mshauri wa Fedha kwa elimu zaidi ya kifedha. Tuweke akiba, tufikie malengo yetu pamoja.